Filamu yetu inaanza ndani ya jiji la Washington DC. Tunamwona Bwana Jonas Abo, askari wa zamani wa kikosi maalum cha Marekani, anaamka kitandani baada ya kukumbwa na usingizi wa mawenge. Mtu huyu anasumbuliwa na maradhi ya kansa ya muda mrefu. Sasa ni asubuhi, katika viunga fulani inatolewa oda ya kuuawa kwa bwana mmoja. Maongezi haya yalikuwa yanafanyika kwa simu baina ya pande mbili. Kwingineko tunapata kumuona Bwana Alan Kembo anaingia kazini, uso wake ukiwa na bashasha nyingi. Hii ni kutokana na siku ya leo anaenda kupewa promotion kazini kutokana na kuchapa kazi kwake kwa bidii. Furaha yake inayeyuka baada ya kupigiwa simu na bwana mmoja akimkata mkwara mkali kumtaka alipe deni lake, tena isipite siku hiyo pasi na kulilipa. Na hapa tunagundua Alan ni anangeu usoni. Hii ni shauri ya kupigwa na mdeni wake. Basi Alan anamjibiza mtu huyo kuwa bila shaka atamlipa kwa sababu promotion yake itaambatana na pesa za kutosha tu, hivyo atalipa asihofu. Kwa bahati mbaya anajimwagia kahawa na kuchafua shati, lakini rafiki yake anampa la kwake kusudi atazamike vyema mbele ya bosi. Kwenye kikao cha promotion matarajio anaenda kombo, pongezi anapewa Brian, mtu mwingine kabisa. Na hapa tunagundua mtu huyu kaiba proposal ya Alan akijifanya yeye ndo kaisanifu kwa kuwa ana cheo kikubwa kumzidi Alan. Alan anajaribu kumlalamikia na kumwelewesha bosi wake Bwana Fred Gates, lakini anaonyesha kumpuuza kabisa mtu huyu. Basi anarejea nyumbani. Akiwa njiani anampigia mkewe simu lakini haipokelewi. Kumbe upande wa pili mkewe alikuwa busy akijiandaa kuvunja amri ya sita na rafiki kipenzi wa Alan Bwana Mike. Ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Basi Alan kwisha kuona mkewe apokee simu, anampigia yule jamaa aliyechukua proposal yake, yani Brian. Naye kwisha kuona simu hiyo anaipotezea pasi na kuipokea. Basi Alan anaacha ujumbe wenye malalamiko na masikitiko makubwa akihoji kwa nini ameamua kumuibia wazo lake na akaliwasilisha kwa mabosi, mwisho kupewa yeye chepua wakati hakustahili. Alan anapiga tena na tena nyumbani kwake ila simu haipokelewi. Basi anapowasili anashangaa kuona gari ya rafiki yake kipenzi Mike ikiwa imepaki nje. Basi anazama ndani. Anamkuta mkewe kasimama, anamueleza, mke wangu nimekupigia mno lakini mbona hupokei simu yako? Na pia anamhoji, Mike yuko wapi? Nimeona usafiri wake hapo nje. Lakini maswali hayo yote hayakujibiwa. Punde Mike anatoka chumbani kwake huku akimalizia kufunga shati yake vyema. Lo, Alan anaishiwa pozi, anatambua wazi kuwa tunda lake lishaliwa. Mike kwa fedheha anatamka samahani ya kinafiki kisha anaondoka zake. Mke naye anamwambia kuwa nilikuwa nataka ujue na ulione hili kwa kusudi kabisa. Wewe ni mtu ambaye siku zote uko bize, huna muda na mimi, haya ndiyo matokeo. Bwana Alan kichwa kikiwa kimejaa madufu anaona okay, hapa si pa kukaa, unaweza kujikuta unaua mtu. Akiwa na masononeko makubwa kama alivyoingia akasema basi mimi naenda zangu hotelini na kutoweka zake. Usiku Alan anaingia kwenye baa moja akajigide zake ulevi kusudi kupunguza mawazo. Lakini anamuona Jonas akiwa pembeni, japo amfahamu lakini anaingiwa na huruma kumpa pole kwani alionyesha akikohoa kwa muda mrefu. Anamuuliza uko sawa, lakini mtu yule anampotezea. Basi anaendelea kunywa, japo pombe ile ilikuwa kali, lakini Alan alikuwa akipiga glasi mzima mzima. Ama kwa hakika mawazo alionayo ukiyatoa ungejaza hata uwanja wa Taifa. Mkewe anampigia simu ila Alan anaikata. Lakini punde taarifa ya habari inaripoti kifo cha kiongozi mmoja wa kuitwa Jimmy Bane, ya kuwa amekutwa kwa uwawa huku sababu zisifahamike. Alan anajisemesha, mbona mtu huyu ni maarufu na ana ulinzi, imewezekanaje? Jonas anamjibu kuwa umaarufu hauwezi kukukinga wewe kutouawa. Alan anaendelea kuugida ulevi wake na mara hii anamwelekea Jonas kusudi wajuane. Anasema mimi naitwa Alan Kembo, huku akimpa mkono. Lakini Jonas akamuuliza, jamaa yangu wewe ni upinde nini? Kwa maana shoga, mbona una shobo sana? Da, Alan anamwomba radhi kwa kumshobokea na rudi zake akiwa na masononeko akijisemea, yaani mimi sijui nina bahati mbaya gani kwa kweli. Kule nako nimepigwa, yule kaniibia wazo, mke wangu naye kanisaliti, na rafiki yangu huyu naye ananiona mimi kama shoga. Maneno haya aliyazungumza kwa hisia mno kiasi Jonas alimgusa na kumwendea kumwomba radhi. Basi wawili hao wakaongea hata kuwa marafiki kwa muda. Kwa kuwa Alan alikuwa na msongo, basi alijikuta akijieleza zaidi kuwa yeye ni injinia na kwa hakika siku yake ile ni mbaya kuliko siku zake zote za maisha yake. Na anamweleza yote kuanzia kupigwa, kutopewa pongezi na hata kusalitiwa na rafiki yake akitembea na mkewe. Jonas anamweleza, wewe ni rafiki yangu wa kwanza na nadhani Mungu karuhusu hili litokee kwa sababu. Sasa rafiki anawajibika kwa tatizo la rafiki yake. Anamwambia yeye ni muuaji tena professional, na hata ile habari aliyoiona ni yeye ndiyo katekeleza mauaji hayo. Alan kwa kuwa kalewa basi anaishia kucheka tu. Tangu lini muuaji akajitaja? Jonas anasema kama uniamini rafiki yangu, ngoja basi kwa kazi iliyokukuta niandikie majina matano ya watu ambao ungependa wafe.
Alan akiwa na akili za kilevi akizani mzaha akasema, lakini wewe umejieleza unaua kwa kulipwa, mimi sina hiyo pesa ya kukulipa. Jonas akasema, malipo ni huu rafiki wetu, hivyo wewe ni bosi wangu kwa sasa. Basi Alan akajikuta anacheka sana kwa kuitwa bosi. Akasema okay. Basi haraka akaanza kuandika kuanzia namba 5 mpaka 1, huku namba 5 akimpa Fred, huyu bosi wake asiyeona thamani yake. Namba 4 akaandika Brian aliyemuibia wazo lake. Namba 3 akaandika Dom, yule aliyempiga. Namba 2 ni Mike rafiki yake, na namba 1 ni mkewe. Makubaliano haya yanafikiwa kimzaha, yani hata ungekuwa wewe ungedhani ni utani tu. Lakini Alan anapokwenda chooni kisha kurudi hakuti mtu, na huu ndio unakuwa mwisho wa kikao chao pale. Usiku huo Fred anauawa kwa kupigwa risasi akiwa nyumbani kwake. Asubuhi kunapokucha, shauri ya ulevi wa jana, Alan alilala ndani ya gari. Anapigiwa simu na mkewe akimwomba arudi nyumbani. Anapomuuliza mbona unaniigizia kunijali, lakini anapoangalia muda anagundua amechelewa kwenda kazini, hivyo anaikata simu ile haraka na kuwahi. Ofisini nako askari wanafika kuchunguza, wanamhoji kila mfanyakazi. Alan anashangazwa sana anaposikia habari ile. Sasa machale anamcheza, isijekuwa huenda ni yule rafiki yake wa jana ameanza kuifanyia kazi listi ile. Lakini anaamua kupotezea, kujifanya hajui chochote. Hata anapohojiwa na askari anajibu hana analolifahamu, kwa sababu usiku wa jana yeye alikuwa kwake na mkewe, jambo ambalo si kweli. Basi askari anampa mawasiliano kusudi akifahamu chochote awajuze. Alan akawaza mtu anayefuata ni Brian, yule mfanyakazi mwenzie aliyemuibia wazo. Basi haraka anampigia, lakini simu haikupokelewa. Anapoingia katika gari anashangaa kumuona Jonas akimsubiri. Anapomuuliza wewe ndio umemuua bosi, anamjibu ni mimi. Wewe ni rafiki yangu, hivyo nimefanya majukumu yangu. Na anamsihi akae atulie, amwache yeye aifanye kazi yake. Alan analalamika akisema ule ulikuwa ni utani wa ulevi tu, kwa nini afanye hivyo? Na anajifanya kuakti ule uhusika wa jana, ikiwa yeye ndiyo kamwajiri, yani bosi, basi amesitisha ile kazi. Ila Jonas anamweleza hakuna kitakachomzuia kutimiza ile kazi, hata polisi hawana huo uwezo wa kumzuia. Yeye kashaichukua kazi, hakuna kurudi nyuma. Wao ni marafiki wa damu sasa, na anatoeka zake akimwambia namba 4 anafuata. Akiwa njiani, Alan anampigia sana Brian lakini hapokei simu yake. Na mwisho anampigia askari na kumwomba wakutane wazungumze. Pia anamweleza jina la mtu anayefuatwa kuuawa, huku akimwomba waonane kusudi amweleze yote yaliyojiri. Alan anaelekea ofisini kwa Brian lakini wanapishana kidogo tu. Basi anateremka ngazi na kumuwahi. Anamkuta chini. Akiwa anajaribu kumwelewesha, Jonas anafika na kumgonga na gari kisha anamuua Brian. Alan naye analazimishwa kuingia garini na licha ya askari kuwafuatilia, lakini wawili hao wanafanikiwa kuwatoroka maaskari na kubadili gari lile la awali, kisha safari yao inatia nanga hadi kwa Domu, mtu wa tatu katika listi ile. Ijapokuwa Alan hakupendezwa na mauaji yale, lakini mara hii anamwambia huyu ndiye mtu pekee katika hii listi ambaye sitojali pindipo ukimuua. Sasa tunajiuliza kwa nini Alan aseme hivyo na huyo Dom ni nani? Dom Escado ni miongoni mwa wababe na mzee wa mjini, anamiliki klabu na makasino mengi ya usiku katika jiji la Washington, ambapo mara nyingi hujipata na chungu ya pesa kutoka kwa watu wanyonge, kwani huwafanyia watu maujanja katika michezo wa kamari kwenye kasino. Hivyo watu wengi wakijichanganya kukutana naye sehemu ya kubetisha hujikuta wakidaiwa pesa nyingi mno, na kwa kuwa ni mbabe anamiliki genge la uhalifu, ni lazima umlipe, vinginevyo angekufanyia umafia wa ajabu. Upande wa pili airport, tunapata kuona mabosi wa Jonas wakipanga mpango wa kumwangamiza, kwani mtu huyu kashaingia kwenye vichwa vya habari kuwa ni mhalifu na anatafutwa. Hivyo kabla hajakamatika kusudi kutunza siri ya kwa nini alimuua yule mtu nyeti wa serikali, basi heri wamuue yeye kwanza. Askari nao baada ya kuhisi hatari iliyopo, ukizingatia muuaji ameambatana na Alan, basi wanaamua kumhamisha mke wa bwana Alan kusudi kumpeleka sehemu salama zaidi. Akiwa huko anahojiwa kuhusu mumewe, hususan ile swala la kujua nani anafuata kuuawa. Lakini anakataa kabisa na kumtetea Alan, japokuwa yupo karibu na muuaji, lakini mumewe hahusiki. Na anaeleza kuwa usiku wa jana mumewe alikuwa nyumbani, kitu ambacho si kweli. Hakika mke mwema huilinda ndoa yake. Maelezo yale yalikuwa sawia kabisa na yale aliyoeleza Alan wakati ule amekutana na afande huyu. Huku Jonas na Alan wanafika katika klabu ya Domu, ambapo Jonas anamueleza Domu kuwa wewe ulimuonea mtu huyu kwa sababu ni mnyonge. Licha ya kumbambikizia kumdai pesa nyingi, lakini bado ulithubutu hata kumpiga. Hii si sawa. Domu anahamaki na kumuuliza, sasa wewe unaongea hivyo kama nani? Ni mwanasheria wake au askari? Jonas akasema mimi ni rafiki yake, na akamweleza kwamba Alan kaikosa promotion kazini kwake, hivyo anasisitiza kumwambia hiyo pesa anayomdai itakosekana. Bwana Domu anahamaki na haraka Jonas anamtandika risasi ya goti na anawaangamiza walinzi wake, huku akimshinikiza Alan amuue kabisa Domu, kwani si alisema yeye hatojali kuhusu kifo cha huyu bwana.
Alan anaposita na kukataa, basi anammaliza yeye mwenyewe. Alan anaona huyu mtu ni mtoa roho asiye na ajizi hata chembe, basi anamnyoshea silaha kusudi amuue, lakini kwa kuwa yeye ni mtu safi, basi anashindwa kutekeleza mauaji hayo. Na mlinzi mmoja wa Bwana Domo anaingia, kisha mashambulizi yanaibuka. Alan anakimbia kwa maaskari waliofika eneo hilo, kisha wanamkamata huku Jonas akitoweka kwa mlango wa nyuma. Katika kituo cha polisi, Alan anawaeleza askari kuwa ni heri wamtafute rafiki yake kwa sasa kwa sababu yeye ndiye anafuata kwenye ile listi. Askari anamuonyesha ile listi, kumbe katika yale majibizano Jonas alidondosha ile listi. Basi Alan anamueleza kila kitu askari yule, namna alivyokutana na muuaji yule asiyekuwa na utani hata chembe. Kwingineko askari wanatumwa kwenda kumhami Mike, rafiki wa Alan, namba 2 katika ile listi. Wanagonga kwa muda, baada ya ukimya wanafunguliwa na Jonas, ishara ya yeye aliwapo hapo mapema. Na kwa kuwa askari wale hawamjui Jonas, basi hawakustuka chochote na yanawafika mazito, kisha yeye anavaa mavazi yao. Punde tu Mike anarejea nyumbani kwake, anakutana na askari huyu bandia na anapozubaa anapigwa na kuzimia. Huku kituoni Alan anakutanishwa na mkewe ambaye anamuomba radhi mumewe. Alan akasema, ingekuwa ni rahisi kukusamehe, lakini si kwa uchafu huo tena umeufanya na rafiki yangu kipenzi ambaye wewe ni shemeji yako, tena unalijua fika hilo. Mke anajitafadharisha sana na kumjuza ya kuwa ni kweli shetani alimpitia na alidhamiria kabisa kufanya uchafu na Mike shemeji yake. Ila katikati ya mchezo, kabla mambo hayajapamba moto, nafsi ilimsuta na hakuendelea na kitendo kile, hivyo awe na amani, tunda lake alijaliwa kabisa. Na anasema yote yalitokea kwa sababu ya kiu yake ya kihisia alionayo ya muda mrefu toka kwa wanakwao, kwani yeye Alan hana muda naye, siku zote yuko bize na kazi, akimwacha bibie solo. Wanandoa hao wanajutia walioyapitia na kujiahidi upya kuwa watairejesha amani ya ndoa yao hata wanakumbatiana. Yule muuaji wa kuitwa Floyd aliyotumwa kumwangamiza Jonas, ambaye pia wako timu moja, anawasili kwa askari akiwapasha habari kuwa huyo mnayemtafuta ni zaidi ya askari, hafai kwa mvua wala kwa jua, kwani ni miongoni mwa maajenti wa zamani toka kikosi cha siri cha jeshi la Marekani ambacho hupewa mission maalum. Hivyo anajitambulisha yeye ni ametumwa na jeshi kuja kusaidia kumzuia mtu huyo. Upande wa pili kwa Jonas anaongoza gari yake kuelekea kituoni kwa minajili ya kutimiza lile lengo la kumwangamiza namba moja. Ama kwa hakika mtu huyu kazi yake hii isiyo na malipo aliivalia njuga haswa, kwa kile alichokiita ananunua ugomvi wa rafiki yake. Sasa ndani ya gari hiyo Mike alikuwa akilalama na kuugulia maumivu, akiomba angalau apelekwe hospitali, lakini mtu yule hakumjali zaidi, alimwambia usijali, ngoja tukimaliza kazi basi utapumzika kwa kulipia ule ubaya uliomtenda rafiki yako. Askari nao baada ya kuona wenzao walioenda kwa Mike wanakawia, ikabidi Detective McKay na timu yake waende kutazama kulikoni. Njiani wanapishana na Jonas bila kufahamu, nako wanakuta wenzao kitambo washapelekwa mbele ya haki. Sasa wanaelewa huyu mtu ni zaidi ya hatari, hivyo haraka wanawahi kituoni, kwani wanatambua fika target yake inayofuata atakuwa ni mke wa bwana Alan. Jonas anafika kituoni, anaingia ndani ya kituo pasi na kushtukiwa. Askari nao wanashangaa kuona gari ya wenzao nje ambayo wamepokea taarifa ikisadikika wametumwa mission na hawakurudi. Sasa wanajiuliza ni nani kaileta hii gari? Wanapoisogelea wanagundua iko na bomu. Punde tu mlipuko mkubwa unatokea na kuua askari kadhaa. Mlipuko ule unamstua Alan na mkewe walioko ndani, huku Alan akijua fika huyo ni yule rafiki yake asiye na ajizi kaja kumaliza kazi yake. Detective McKay naye akiwa njiani anaendesha gari kwa kasi kuwahi kituoni. Upande wa pili, muuaji Floyd aliyetumwa anakutana na Jonas, na kwa kuwa wanatoka timu moja, basi wawili hao wanajuana kisha kukabiliana na Floyd anauawa. Maaskari nao kila aliyeingilia alijikuta anatandikwa risasi. Jonas alionyesha umahiri wake, kwani alikuwa akilenga shabaha yake kwa risasi moja tu pasi na kukosa, na muda mfupi tu alishawamaliza askari wote kituoni pale. Alan baada ya kuona mambo yamepamba moto akaamua kukimbia na mkewe ambaye wanashika uelekeo wa kupandisha juu ya jengo lile la kituo kikuu cha polisi. Mbio za sakafuni zinaishia ukingoni mara baada ya mkewe kutandikwa risasi ya mguu huku Jonas akiwafikia. Huku nje Detective McKay na timu yake wanafika na kuanza kuingia ndani ya kituo kile. Ilisalia kidogo Jonas amuue bibie yule, ila mara hii Alan anakata shauri na kumtandika risasi za kutosha Jonas ambaye anashangaa kwa nini rafiki yake anamgeuka wakati alikuwa akimtimizia kazi yake. Mwanaisaya huyu habari zake zinaishia hapo, na kisha timu ya askari nayo inafika huku akikuta kila kitu kimeshamalizika. Basi Alan na mkewe wanaonekana kutokuwa na hatia na kuachiwa huru, kwani muuaji keshamalizwa. Huku hadithi yao ikishika vichwa vya habari na inafahamika maradhi ya Jonas ya kansa ya juu yalimsababisha kuwa katili, hata kutojali maisha ya wengine hata na ya kwake, kwani alikuwa akisubiri siku yake aondoke zake duniani kwa maradhi yale. Nami hapo nauliza, je, ushawahi kuwa na siku mbaya kama ya bwana huyu Alan Campbell? Tafadhali endelea kutufuatilia. Naitwa Ibrahim Salim.